Ndakuelezea kila kitu, mimi ni baba yako.
Ulitesa mamangu, ulifanyia mamangu unyama.
Sio hivyo.
Ulifanyia mamangu unyama.
Sio hivyo Tony, ndakuelezea kila kitu. Ongojea.
Hapana.
Tony. Ongoja nikuelezee.
Tony, naomba tuelewe tukuelezee tafadhali.
Tony, ongoja kidogo.
Ona?
Tony, subiri.
Tony.
Tony.
Shindo Tony. Siuelewe baba yako tafadhali, anakuambia mama yako shindo.
Tony. Tony, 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 subiri.
Huyo ni baba yako ambaye unataka kumwangamiza.
Ndio.
Kwa nini unataka kumwangamiza baba yako mzazi?
Ndio, wewe ni nani? Hadi wewe ondoka, nitakuangamiza.
Sinaibishe mchana wa leo Jehova.
Unasikia kuchoka? Unasikia kuchoka? Unajua kuna kamera tumeweka hapa. Tuangalie tu kama kuna mtu huko. Mimi nakwambia nasikia nimechoka bana. Lakini waganga si ni wabaya. Mganga yani anaweza geusha mtoto tu wakati wowote tu.
Hii kamera kumaanisha mtu hajafika hapa leo. Ndio.
Hapa. Hajafika? Uko sure?
Leta kamera ndio ile pale.
Uko sure?
Eh. Hapa hakuna kitu kimefanyika hapa leo.
Tony! Tony! Naweza itana hivyo tena mganga atokee nyuma ama mbele.
Hakuna kitu tutapata hapa. Nilikuwa nafikiria hata kwenye tumeacha kamera tutashika hapa mtu.
Tony! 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 Tony!
Nafikiria siwaoni.
Huyu mtoto ametoka wapi?
Oh, mimi sina haja na wewe.
Huyu ni Tony. Tony!
Kuna haja na huyu.
Tony! Ndakuelezea kila kitu, mimi ni baba yako.
Ulitesa mamangu, ulifanyia mamangu unyama.
Sio hivyo.
Ulifanyia mamangu unyama.
Sio hivyo Tony, ndakuelezea kila kitu. Ongojea.
Hapana.
Tony. Ongoja nikuelezee.
Tony, naomba tuelewe tukuelezee tafadhali.
Tony, ongoja kidogo.
Ona?
Tony, subiri, subiri Tony, mimi
Tony.
Wewe sina haja na wewe.
ndakuelezea. Tony, ongoja nielewe.
Sasa ngoja basi tukuongeleshe.
Ongojea Tony niongee na wewe.
Ona, ngoja tukuongeleshe tafadhali.
Ongojea mtoto. Ongoja kidogo mtoto.
Uko na nani? Uko na nani hapa?
Tony.
Eh?
Tony.
Peke yangu.
Tony.
Si ngoja tukuelezee Tony.
Tony, nitakuelezea kila kitu kenye ilifanyika.
Mtu alikushika ule si mtu mzuri.
Tony nielewe, ongojea ndakwambia.
Eh?
Hebu ongojea Tony.
Tumekuja kuchukua hapa sawa?
Hapana.
Tumekuja kuchukua sawa?
Hapana.
Tony nielewe, mimi ndakuelezea kila kitu.
Hapana.
Ndakuelezea kila kitu kenye ilifanyikia mama yako. Tony nielewe. Ongojea Tony.
Hapana.
Tony ndakuelezea kila kitu. Wewe ni mtoto wangu. Mimi najua wewe ni mtoto wangu.
Si ulitesa mamangu?
Nakuelezea, ongojea ndakuelezea kila kitu. Tony, ongojea.
Mama yako tunakupeleka uende uone mama yako sawa?
Ndakupeleka kwa mama. Tony.
Mama yako sawa?
Ongojea tu kidogo, subiri kidogo, mimi nitakuelezea kila kitu.
Tony, kuna mama yako tunakupeleka huko sawa?
Tony ongojea. Tony, Tony.
Mbona anafanya hivi?
Ai, unauliza anafanya hivyo.
Tony, acha kuumiza baba yako.
Tony ongoja. Tony. Tony, Tony subiri.
Shindo.
Tony.
Shindo Tony. Siuelewe baba yako tafadhali, anakuambia mama yako shindo.
Tony. Tony, Tony, Tony subiri, nitakuelezea kila kitu.
Tony, usifanye hivyo tafadhali. Huyu ni baba yako tafadhali, usifanye hivyo.
Tony.
Wewe sina haja na wewe.
Usiue baba yako. Najua lakini usiue baba yako tafadhali, sawa? Tuelewe tafadhali, sawa? Tony, tuelewe, usiue baba yako, sawa? Wewe unafanya anaumia uchungu, anasikia uchungu, tafadhali usimuue.
Ai, Tony.
Tony, usimuue tafadhali, ushindwe, shindwe.
Tony, ngoja.
Tony, usiue baba yako tafadhali. Tony, wewe unasikia aje na nini Kevo?
Ai.
Tony, mbona unafanya hivyo baba yako? Huyu ni mzazi wako Tony.
Tony, Tony, subiri.
Tony, Tony, Tony.
Tony.
Tony, si utusikie Tony. Mbona unafanya hivyo baba yako?
Ay, Tony.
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 Tony. Oya Kevo, unasikia aje?
Tony.
Tony, usiue baba yako tafadhali. Mama yako hako saa hizi. Tunataka tukurudishwe kwa mama yako, usiue baba yako.
Nakueleza.
Sawa? Tony, usiue baba yako, acha kufanya hivyo. Sawa? Acha kufanya hivyo. Tafadhali acha kufanya hivyo. Tony, si unisikie, acha baba yako unamuumiza. Unaumiza baba yako. Acha kufanya hiyo kitu hivyo. Acha kufanya hiyo kitu hivyo. Tony. Tony, unaua baba yako. Huyu ni baba yako, mbona unamuua? Si amekwambia mama yako hako. Ha? Tony. Si uko na roho ya huruma tafadhali. Kevo, usijikaze tutoke hapa basi. Kevo, huyu mtoto hatuelewi, jikaze tutoke hapa. Hey Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako tukisema tunakemea roho ya kiuchawi Mungu Baba. Nani Kevo? Amuka bro. Amuka. Amuka Kevo. Amuka. Nani Tony? Acha kuumiza baba yako tafadhali. Huyu ni mzazi wako, mbona unamuumiza? Ha? Amuka nani Kevo, amuka. Kevo amuka. Amuka Kevo. Amuka, amuka. Amuka nani Tony, acha kuumiza baba yako. Acha kuumiza baba yako tafadhali, nakuomba. Niko chini yako, acha kuumiza baba yako. Tafadhali acha kuumiza baba yako. Please acha kuumiza baba yako. Sawa? Tunakupeleka kwa mama yako, sawa? Tumekuja kuchukua, sawa? Eh? Sawa? Wacha kuumiza baba yako tafadhali. Nani Tony? Tony, wacha kufanya hivyo. Wacha kufanya hivyo. Kevo. Kevo amuka, jikaze bana. Amuka. Amuka, mtoto anakuumiza hapa. Amuka. Amuka tumuongeleshe. Huyu ni baba yako, mbona unamfanya hivyo?
Sikia kijana, huyo ni baba yako mzazi. Umejawa na nguvu za kichawi, nguvu za kigiza, nguvu za ushirikina. Sikiza kijana, huyo ni baba yako ambaye unataka kumwangamiza.
Ndio.
Kwa nini unataka kumwangamiza baba yako mzazi?
Ndio, wewe ni nani? Hadi wewe ondoka, nitakuangamiza.
Mimi sio hawa, mimi sio binadamu wa kawaida. Mimi nimetumwa na Mungu. Kazi yangu ni kuhakikisha kuwa uchawi, uganga, ushirikina, maovu yote yamemalizwa. Hiyo ndiyo kazi yangu. Ndiposa nimekuja hapa leo kukueleza kuwa we ungali mtoto mdogo, mtoto mchanga. Kwa hivyo sio kupenda kwako kufanya maovu, ni kutumiwa unatumiwa, ila sitakubali leo uganga na uchawi yataisha, yatakoma hivi sasa. Kwa hivyo wacha kumwangamiza baba yako mzazi, la sivyo nami nitakuangamiza kama utakuwa tayari kumrudia Mungu na kuacha kutekeleza maovu. Shakare matakara kukara matakara bushare. Mungu Baba aliye juu mbinguni, naja mbele zako mchana ya leo. Baba, mtoto wako angali mdogo, mtoto wako angali mchanga. Jehova Baba, usikubali atumikiwe na uganga na uchawi. Baba wangu, usikubali mtoto wako apotee, usikubali yeye kueneza uchawi na uganga. Mungu wangu, nakuomba kwa moyo wa unyenyekevu, moyo wa utulivu, ili uweze kumbadilisha mtoto wako Mungu wangu, awache kutekeleza maovu. Mungu aliye juu mbinguni, Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya, Mungu aliyeokoa na Israeli kule Misri, Baba wangu nakuomba uweze kutekeleza yale uliyotenda pale Misri sasa hivi Jehova. Baba, nakuomba ukamguze moyo wa huyu mtoto, Baba, uweze kumgeuza awe mtoto mzuri Jehova. Hivyo Mungu Baba, nina imani kuwa hakuna kitu kinachoweza kukushinda kulifanya. Jehova, ninakuaminia kwa kuwa hujainiaibisha. Hakuna Mungu kama wewe Mungu wangu. Wewe unaweza mambo yote. Hivyo Mungu wangu, usiniaibishe mchana ya leo. Naomba usiniaibishe Jehova, kwa kuwa ni wewe naja mbele zako wakati wa vita. Hivyo leo Mungu wangu, jinsi ambavyo umekuwa nami, hivyo naomba uwe nami leo, uwe nami mchana leo. Shakare mantakarakuka Jehova, shakare mantikaraku rikare manteke shakarebukuru shakare mantikerebu rikare mantike shakarebu shakare mantikarakute hakare mantika shakarakatu shakare mantikarebu hakare mantika shaka shakare mantikarakute hakare mantikarabu hakare mantika shakarebo hakare mantika sharakuteke hakarebuka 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 hakarebuka. Jehova Jire, ni wewe unaweza Jehova, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Baba, nakuomba Jehova, usiniaibishe jioni ya leo, usiniaibishe mchana wa leo Jehova. Naomba utende Jehova, uchawi ambao umejaza mtoto huu Jehova, na uweze kuondoa Jehova, uweze kuondoa sasa hivi Jehova. Ni wewe unaweza Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Weza kuiondoa Jehova, wacha mtoto wako akujue Jehova, wacha kujue kwamba ni wewe ni Mungu peke yake Jehova, hakuwa Mungu kama wewe Jehova. Badilisha mtoto wako Jehova, Baba, mbadilishe Jehova, mguze moyo Jehova, hakuna kama wewe Mungu wangu. Ninaomba nikiamini Jehova, ni wewe unaweza kutenda Jehova, hakuna Mungu anaweza kama wewe Jehova. Kwa hivyo nakuomba Jehova, usiniaibishe jioni ya leo. Wacha baba yao mtoto Jehova aweze kumchukua mtoto wake Jehova, akiwa mtoto mzuri, akiwa mtoto mcha Mungu Jehova, ili asiweze kutumikiwa tena Jehova na wachawi na waganga Jehova. Naomba nikiamini utaweza kuyatenda Jehova. Baba, tenda katika maisha ya mtoto Baba, mguze Jehova, mguze Jehova, tenda Jehova, tenda Jehova. Baba, tenda sasa hivi Jehova, tenda Mungu wangu Jehova, hakuna kama wewe Jehova. Tenda katika maisha ya mtoto Jehova, tenda sasa hivi Jehova, mbadilishe Jehova, ondoa uchawi na ushirikina katika maisha yake Jehova. Naomba nikiamini katika jina kuu la Yesu Kristo mkombozi wangu.
Amen.
Kevo, nakuweka mbele ya Mwenyezi Mungu jioni ya leo, uweze ukaguzwe, uweze kubadilishiwe, wacha nguvu za kichawi zikutoke, wacha ubaki Kevo mmoja ninayemjua Jehova. Mguze kijana wako Kevo pia Jehova, mbadilishe Jehova, mguze Jehova, mpe nguvu Jehova, badilisha maisha yake Jehova. Baba, ni wewe unaweza, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Baba, mguze sasa hivi Jehova, sababu nina imani Mungu wangu hauwezi niaibisha Jehova. Kevo, ninakuambia amuka katika jina kuu la Yesu. Pokea uponyaji, pokea nguvu, amuka sasa hivi katika jina kuu la Yesu. Shakare matikara kusharebu, hakare matika shakarebuko, hakare matika shakarebuko, hakare matika shakarebuko, rikore matika rakata kute bakaracho, hakare matika shakarebuto, rikore matika rebu, shakare matika rebu, okore matika rakata kusharebutike, hakare matika rakare kusharebute, hakare matika rebu, te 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 te, shikare matika rakoto, shikare matika rakoto, shikare matika rakoto. Jehova Jire, nakuja mbele zako Jehova. Baba, ninakuomba, ninakurudishia asante Jehova. Baba, ni wewe unaweza kubadilisha maisha ya watoto wako Jehova. Mimi sina nguvu kama sio wewe Jehova. Kama sio wewe ningekuwa wapi Jehova? Kama sio wewe watoto wako wangekuwa wapi sasa hivi Jehova? Baba, nasema ni asante sana.
Nasema ni asante sana Jehova. Nasema ni asante, ni asante Jehova. Wacha upewe asante Jehova. Wacha neema Jehova zikurudie Jehova, sababu ni wewe unaweza Jehova. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Nasema ni asante sana Jehova. Ni asante sana Mungu wangu. Ni asante sana Jehova. Jehova, ni asante kwa Kevo kupata mtoto wake jioni ya leo. Ni asante sana Jehova, mtoto wa Kevo Jehova kumbadilisha maisha Jehova. Ni asante sana Jehova kumuondoa mapepo mtoto mdogo mchanga kama huyu Jehova. Ni asante sana Jehova kumuondoa mapepo, ushirikina na uchawi na uganga Jehova zilizomjaa. Nasema tena ni asante. Ni asante Jehova, kwa kuwa mimi sina ambacho naweza kukupatia Mungu wangu. Nasema ni asante. Nasema ni asante. Wacha jina lako litukuzwe. Wacha jina lako liinuliwe, kwa sababu ni wewe Mungu uliyekuwa Mungu, wewe ni Mungu atakayekuwepo, na wewe ni Mungu tunaye sasa hivi Jehova. Tunasema sema asante. Nasema tena asante. Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu. Acha neema zikurudilie Jehova. Kwa jina lako litukuzwe Jehova. Naomba nikiamini katika jina kuu la Yesu Kristo kombozi wangu. Kwa hivyo Abinai, nakuambia sasa hivi Kevo, nawaeleza Abinai kuwa na Kevo hadi hakikisha amefika nyumba yake, amefika kwake.
Eh? Eh?
Kevo, kitu hakikisha umefanya, umuondoe mtoto huyo hizi mavazi. Usikubali hizi mavazi kukua kwa nyumba yako tena. Muondoe mavazi haya Kevo, kwa sababu mavazi haya bado yamejawa na upepo na uchawi. Hakikisha kuwa umempeleka mtoto huyu nyumbani na umemuondoa mavazi haya. Hakikisha umechoma mavazi haya. Hakikisha umechoma mavazi haya. Ukikosa kuchoma basi utajiletea janga lingine katika boma lako. Kisha ukifika na yeye nyumbani, umechoma mavazi haya na kumvalisha mavazi mapya. Wanisikiza?
Eh?
Kwa hivyo nakwambia umchukue mtoto huyu uweze kumpeleka nyumbani. Kabla muondoke hapa, nanyi nawaambia mweke Mungu mbele na muombe. Muombe, kwa sababu bila maombi na imani hakuna kitu mnaweza fanya. Hamwezi fika nyumbani pia bila kuweka maombi na imani. Nami nikiondoka na wasi muombe. Na kabla kumchukua mtoto huyu, hakikisha umemwombea. Muombee, omba, kwa sababu hata maombi yako ni muhimu, kwa kuwa hata Mungu anamsaidia yule ambaye anajisaidia mwenyewe. Hakikisha kabla ya kumguza pia nawe umeweka kwenye maombi, kwa kuwa sasa hivi mtoto huyu yuko huru. Mapepo yameondolewa, uchawi yameondolewa, uganga yameondolewa, kwa kuwa Tony yuko huru. Nawe ni kazi yako kumwombea kabla ya kumchukua. Hivyo muombee na umchukue, umpeleke nyumbani. Hakikisha ukifika pale nyumbani umetoa mavazi ambayo ameyavaa sasa hivi na kuyachoma. Basi nami nimeondoka kwa kuwa sina muda. Ama mna swali?
Na hizo vitu tutashika na mkono.
Ndiposa nikakwambia muombee kwanza, omba, alafu unaweza kuyaguza na mkono yako na uyachome
Tuchukue mpaka hii kitu amekuwa nayo, kuna kitu amekuwa nayo hii yenye
yote, myachome, kwa kuwa sasa hivi hazina nguvu, sasa hivi hazina uwezo wa kufanya jambo lolote, kwa kuwa uwepo wa Mungu yupo nanyi, uwepo na Mungu yupo naye. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuwafanyikia au kuwatendekea. Kwa hivyo mhakikisha mmechoma haya vitu zote ambazo anazo. Kabla myachome, hakikisha mmemweka kwenye maombi.
Tony.
Hebu ongojea juu unaenda kumshika. Hapo hivyo kutakuwa na maelewano
Uombe kwanza.
mpaka ya nyumbani.
Hmm?
Maelewano itakuwa mpaka ya nyumbani, tutakubaliana na yeye.
Maelewano ya nini?
Na yale maneno yenye amewekwa kwa kichwa yake na yule mganga.
Hapana, si ameshaombewa ako sawa. Hmm? Tumuombee tu Jesus.
Nasikia uchungu huku kwa mgongo.
O Mungu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Asante kwa kutuwezesha kurudisha huyu mtoto.
Asante kwa kutufanikisha kurudisha huyu mtoto. Asante kwa kutuonyesha njia mzuri Mwenyezi Mungu na kwa kuturudishia huyu mtoto. Tunasema ni asante sana. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanamtumikia Mwenyezi Mungu tunawakemea katika jina lake Yesu Kristo. Hawana nguvu, hawana mamlaka. Angalia mtoto wako alikuwa anaenda kutumika vibaya Mwenyezi Mungu. Tumekuja kumuokoa. Tunaamini kuwa atakuja kurekebika na kuwa mtoto mzuri, asikuwe na mawazo mbaya kama yale alikuwa anatumika nayo Mwenyezi Mungu. Tunakuja mbele zako tukisema ni asante, wewe ndio muweza na wewe ndio nguvu Mwenyezi Mungu, na wewe ndio unapeana mamlaka Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante sana Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante sana Mwenyezi Mungu. Kwa haya tunaomba tukiamini kuwa yatakuwa mema Mwenyezi Mungu. Amen. Naomba niombe pia.
Amen. Amen.
Muombe. Omba.
Baba, katika jina la Yesu, nimekuja saa hii adhuhuri mchana huu wa leo Baba, nikisema ni asanti, ni asanti, ni asanti Baba, katika jina la Yesu Bwana. Yale maneno yamewekwa kwa kichwa ya mtoto Jehova Jire Mungu Baba, ukaweze kuyavuta Bwana, ukaweze kuyazika kwa shimo la kusahau Baba, katika jina la Yesu Bwana. Unajua huyu mtoto na unamjua Bwana, katika jina la Yesu Baba, ukaweze kumlinda Bwana, ukaweze kumzingira na damu ya Yesu Baba iliyomwagika msalabani, ikaweze kumsafisha uovu wote wa ushirikina, uovu wote wa wachawi, uovu wote wa mganga yoyote Bwana, iwe ni wa kike iwe ni wa kiume Baba, katika jina la Yesu Bwana, ukaweze kumzingira na damu ya Yesu Baba. Tumekataa roho mwingine Jehova Jire Baba, ukaweze kumfuata Bwana. Nimekataa maroho yote chafu Bwana, yale ya masikio yake Baba, wacha ikanianza kunisikiza sasa Bwana, ukaweze nguvu mpya ndani yake Bwana, ukamweze Jehova Jire Mungu Baba, kinywa kipya ndani yake Baba, katika jina la Yesu Bwana. Wacha kukawe na maelewano Baba ya mtoto na mzazi Baba, Jehova Jire Mungu Bwana. Baba, ni safari mrefu Baba tumekuwa nayo Bwana ya kutafuta Tony Baba, katika jina la Yesu Bwana. Ingali Bwana Jehova Jire Mungu Baba, ninakutukuza Jehova Jire Baba, kwa sababu mchana wa leo Baba niko na yeye Jehova Jire Mungu Bwana, ukaweze kumulinda Bwana, katika jina la Yesu tumeomba hata na tumeamini. Amen.
Tony, unajua huyu?
Amen.
Humjui?
Babangu.
Unanikumbuka Tony?
Ni nani?
Ndio.
Ni nani?
Babangu.
Babako. Mbona ulikuwa unataka kumuoa? Ama tusimuulize maswali, twende tu. Chukua hiyo kitu twende. Wanasema twende tuchome hiyo kitu. Si tunaenda nayo pia, hatuwezi acha hapo.
Si nasi tumtoe hii ama tumtolee?
Tukiacha hapo watakuja tena kuichukua wenyewe. Ukimtoa atavaa nguo gani sasa? Hana nguo yenye atavaa. Twende tu nayo akiwa sasa, tutaenda naye akiwa hivyo.
Si ndio mimi nashindwa.
Ako na nguo nyingine ndani yenye alivalizwa nayo.
Uko na nguo ingine?
Kuna nguo nyingine ndani? Ako na short.
Ako na short. Na si tumtoe?
Tumtoe hizi mavazi.
Eh.
Sasa tuzitoe, hatuna moto ya kuchoma hapa, tungezichomea tu hapa.
Sasa kutaenda aje sasa?
Ama tufanye aje? Eh? Tuende kwa duka tuchukue nini, tuchukue kiberiti, sisi tuzitoe tukuje tunini tuchomea hapa. Zibaki tu hapa hapa, unaona aje?
Eh.
Eh? Haina haja ya kwenda nazo kwa nyumba huko. So amesema hazifai kuingia kwa nyumba.
Hizi vitu hizi za shaitani hizi. Hizi kwanza hizi naziona hizi. Hizi naziona nasikia kukufa mimi. Wamefanya nisikuwe na maelewano na huyu mtoto. Hii yote hizi ni kuchoma hii.
Yeye alichomwa. Alichomwa hapo.
Sijui. Sasa hii ni nini walimweka?
Tony, nini nilikufanya hapo? Nasikia uchungu hapo. Nini nilikufanya hapo? Usifinye, usifinye sana. Nini nilikufanya hapo? Walikuchoma? Walikuwa wanakuwekea nini hapo?
Hii kuna kitu walikuwa wanamfanyia hii.
Twende, haina haja ya kuacha hizi vitu hapa. Twende nazo, twende tuchomee huko mbele. Juu unajua hizi place tuko hizi wanaweza tokea maybe tena. Si ndio? Twende, twende.
Twende na yeye.
Twende, amka twende. Wanaweza zipata hapa tena, twende hivi. Twende tutoe hizi manguo, eh? Tutazichomea huko mbele. Si ndio?
Tutazichomea huko mbele.
Eh. Unakumbuka mahali uliweka viatu zako? Ukumbuki?